Umejaa neema. Wangapi wana furaha jamani? Hebu tabasamuni nyumbani kwa Yesu. Nyumbani kwa Yesu kama umekuja na shida, tabasamu. Tabasamu. Haleluya. Cheka kidogo. Yes. Amejaa neema. All the times God is good and that is nature. Mtabasamie jirani yako alafu ukae. Mwambie karibu sana kwenye Arena of Liberty. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa nakisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna kitu nilikiona pale. Mitume wa Yesu walikuwa wakifanya ishara na maajabu na miujiza. Baada ya kufanya hizo ishara, walikuwa wakikutana kwa pamoja wanasimuliana. Amina. Kuna kitu najiulizaga, mic anayotumia kaka Eriki peke yake haikwami, alafu za wengine katikati zinakwamaga. Sijajua kama kuna siri hapo nyuma. Hakuna shida. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. God is good all the times. God is good and that is his nature. Makofi kwake sana. Toa Biblia yako, toa notebook yako, lakini sitaacha kusimulia matendo makuu ya Mungu. Mikesha ilikuwa ya moto. Haleluya. Nasema mikesha ilikuwa ya moto sana. Tumemwona Mungu kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiandae mwisho wa mwezi huu, weekend ya mwisho ya mwezi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tutakuwa tuna mikesha hapa ya kuvuka kwenda mwezi mwingine. Leo tuko kipengele kinaitwa Nao Waimba Wimbo. Nao Waimba Wimbo Mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama una amani moyoni, toa notebook yako na Biblia yako, andika nao waimba wimbo mpya. Amina. Na natamani ukauelewe huu wimbo mpya unaoongelewa hapo, sio wimbo kama ambavyo unadhani nyimbo zinazopigwa redioni. Anasema nao waimba wimbo mpya. Unaposikia Mungu anaachilia somo la ibada ama moyo wa ibada, ni kwa sababu tumeanza safari mpya, na hiyo safari mpya, kila safari mpya ina wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kila safari mpya, ukiwauliza waimbaji wa gospel, kwa nini ulitunga wimbo fulani, atakwambia nilikuwa napitia magumu, nilikosa ada za watoto, na nilipokosa ada nikakaa, idea ikaja kichwani. Sasa sio kila ambaye anapitia gumu ama ambaye ameingia safari mpya atapata wimbo. Kuna wengine ile story walionayo ndio wimbo wao mpya. Lile kovu waliowahi kupitia ndio wimbo wao mpya. Lile funzo ambalo liliwahi kuwatokea ndio wimbo wao mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 9.
Nayo inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu na kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Soma. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nao waimba wimbo mpya. Kwa sababu gani wanaimba wimbo mpya? Kwa sababu Yesu alifungua ukurasa ambao hakuwepo mtu anaweza kuufungua. Na kwa sababu ya ukurasa alioufungua Yesu, akaanzisha mwanzo mpya kwa kila mtu. Na walipoanzishiwa mwanzo mpya, wakapata wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunapomaliza kujifunza wimbo mpya, kuna mtu atapata wimbo mpya. Yamkini kuna kitu ulipitia lakini haukupata wimbo mpya, ndio maana haukujua jinsi ya kumwabudu Mungu katika pito lako. Yesu kila alipokuwa akisifiwa alisema, ninayafanya niliyomwona Baba yangu anafanya. Amina. Yesu alikuwa akiwaponya watu, hauchukui ule utukufu, anautransfer kwa Mungu. Anasema yote niyasemayo nimemsikia Baba akisema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri Mungu anataka ukajifunze hapo. Mungu atakapoanza kukuinua kwa utukufu, utakapochukua wewe pia ni sehemu yako kuanguka, ni sehemu yako kuumia. Maana utaimeja kazi yako, umefanya kazi kwa namna gani na hakuna anaye notice. Ila kama utafanya kama unamfanyia Mungu kwamba hautauchukua ule utukufu binafsi, Mungu Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kushindana na Nebukadneza hata siku moja. Na alikuwa anambariki, alikuwa anamuinua, akamfanya kutawala na dunia nzima ikamjua Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pekee Mungu alichokitaka kwa Nebukadneza ni ibada ya moyo wake. Biblia inasema alisambaa na matawi yake yaligusa dunia nzima. Yaani maana yake utukufu wa Nebukadneza ulionekana mkubwa sana duniani. Sehemu pekee Mungu alipoanza kushindana na Nebukadneza ni pale alipokaa juu ya kila alichokitengeneza, akajua ni nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Una amani na Yesu? Nasema una amani na Yesu. Naongea na watakatifu ambao mmetoka kwenye kufunga, mmetoka kwenye maombi, mmeingia kwenye safari mpya. Na hii safari mnayoingia, Mungu anataka kila jema litakalotokea tusilihesabu kama ni sisi, bali tukarudishe utukufu. Yesu aliyajua haya, akawa kila anapotokewa na chochote anasema it is not me but the Father in me. Kila ninalolifanya, kila ninalofanikiwa kwa mikono yangu, niliwahi kulisikia siku kwa Baba. Sikufanya kwa nguvu zangu, sikwenda kwa nguvu zangu, yote alikuwa ni Baba yangu, na alichokisema nilikisikia, nika copy and paste na nimekileta kwenu. Huu utukufu mnaoona si mimi, ni Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutagusa sehemu nyingi na sehemu za majaribu na tutajua jinsi gani ya kutoka kwenye baadhi ya majaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kipindi kipya kama hichi, ninajua unawaona watu wengi wanatabasamu usoni, lakini watu wengi sana wana struggle mioyoni. Watu wengi sana wamechoka sana, hawajui washike wapi, hawajui wasikilize kipi. Naomba nibadilishie mic. Hawajui washike kipi kwa sababu ya aina ya majaribu watu wanayopitia. Kwa nini watu wanaabudu vitu? Kwa sababu wanajua kuhusu vile vitu. Mungu ili umwabudu ni lazima ujue kuhusu yeye. Na kwa kadiri ya tunavyojua kuhusu yeye ndivyo tutakavyompa ibada. Sasa kuna wengi wameabudu asset zao kwa sababu we know much about our asset. Najua sana juu ya kile ninachokimiliki, ndio maana nakiabudu. Lakini kama tutamjua Mungu kwa wingi huo huo, tutamwabudu Mungu kwa wingi mkubwa. Na yoyote mwenye moyo wa ibada hajawahi kushindwa. Yoyote ambaye ana moyo wa kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu na kuto kuangalia situation, hajawahi kufika kipindi akakata tamaa na kitu kisitokee. Kila anapokata tamaa inakuwa ni kwa dakika tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi, yamkini kabla hujaja kwenye hii ibada ulikata tamaa. Amina. Kabla siku ya leo haijaingia, jana ulikata tamaa. Lakini unakuta kule kukata tamaa hakukai sana, lile jonzi halikai sana, maana Mungu anaangalia content ya moyo chini kabisa kwenye kilindi cha moyo wako. Anajua kuna ibada, anajua kuna moyo ambao nikiuacha nitakosa ibada, na Mungu anataka kumaintain huo moyo at all cost, na shetani anaushambulia huo moyo at all cost. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi unasema leo nitaomba moyoni siku nzima, leo sitaki kukwazana na mtu kabisa, na inaingia message pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaingia message pale pale na inaivuruga ile siku, ama inaondoa content ya moyo wa ibada. Unaanza kukijadili kile kitu. Kwa nini watu hawaoni effort yangu? Kwa nini watu hawaoni ninavyojisacrifice? Kwa nini kila siku nikitaka kusettle ninachanganywa kwa namna ile ile? Shetani anatafuta moyo wa ibada. Shetani anapambana na moyo wako wa ibada, na Mungu katika kila anachokifanya anatafuta mwanadamu abudu katika gharama zote zile. God is good. Kutoka 15:20 na 21. Kitabu cha Kutoka 15:20.
Kutoka 15 mstari wa 20 na 21 inasema, na Miriam nabii mwanamke dada yake Haruni akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake. Wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake, wenye matari na kucheza. Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana, kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Bwana Yesu asifiwe. Israeli imetoka kuvuka maji tu. Kile kipindi cha kuvuka yale maji hakikuwa kirahisi. Watu walilia, watu waliomboleza, wakamnung'unikia Musa. Yamkini na wewe sasa hizi upo katika ile hatua ya kuvuka Shamu yako, upo katika bahari yako ya Shamu. Kila unapoangalia mbele, nyuma kuna maadui, mbele kuna Shamu, pembeni kuna milima, na haujui upite wapi. Umelia, lakini Mungu ananiambia nikwambie, ukizimia kipindi cha matatizo, Biblia inasema nguvu zako ni kidogo. Kumbe kipindi ambacho hakuna majaribu ni kipindi cha kukusanya nguvu, ili yanapokuja Israeli kuimba nyimbo mpya ilikuwa ni baada ya crossover. Watu wamevuka, wameingia katika sehemu ya ahadi ambayo Mungu amesema this is halfway, kutoka hapa mnakaribia nyumbani, na wakaimba nyimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha majaribu ukipumzika dhambini hauna uungu ndani yako. Ukiwa katika majaribu ukapumzika dhambini. Kuna watu akiwa na majaribu anasema ngoja nikapooze koo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kiashiria kikubwa kwamba ndani yako hakuna content ya uungu. Ndio maana umeenda kujipooza pale ambapo unaona panaweza pakawa pana comfort. Lakini yoyote ambaye ana Mungu ama ana uungu ndani yake, kipindi cha majaribu ni kipindi cha nyimbo mpya. Kuna melody zinatokea ndani, kuna melody zinatokea kwenye mikono, kuna melody zinatokea kwenye midomo. Kila unapokaa kuna maneno yanakutoka. Yale maneno ndo yanadhihirisha who you really are. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapambana sana na watu wanaitwa walalamishi. Najua tupo wengi walalamishi katika kipindi kigumu, kumwambia Mungu kama ndio hivi, hapana. Ikifika mpaka Disemba ikiendelea hivi, Mungu nacho kwanza nitachora mpaka tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, kuna watakatifu wanamtishia Mungu kujichora. Hamna shida, nenda kajichore, lakini itakapopita hapo utakuja kujutia, maana Mungu atabaki kuwa Mungu. Funga haibadilishi Mungu, inakubadilisha wewe. Maombi hayabadilishi Mungu, yanakubadilisha wewe. Unapokata tamaa Mungu abadiliki, unabadilika pia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni vizuri kusikia kitu kipya kila ambapo unakata tamaa. Ndio maana ni vizuri kupata new information kila ambapo kuna kitu kinakuja kukudistract. Mungu ameweka mazingira tofauti ili utoke katika mazingira haya uende katika mazingira mengine, maana kuna kitu kinakukatisha tamaa, na Mungu hajashindwa kama kushindwa kwa ufahamu wako kulivyo. Ufahamu wako unapoishia ndipo Mungu anapoweza kuanza kuanzia hapo na akabadilisha vitu. Mna amani watu wa Mungu?
Amen.
Nasema mna amani watu wa Mungu?
Amen.
Akili zipo hapa, si ndio? Tunapomwombea mtu, nguvu za giza zinapomwacha ama mapepo yanapomwacha, alafu yule mtu anabaki amechoka, anabaki na huzuni, anasema madeni yangu yako pale pale, kushindwa huku na vitu havitokei, mimi yani nimechoka. Haimaanishi kwamba pepo hajatoka. Mapepo akitoka madeni hayajilipi, si ndio jamani?
Amen.
Mapepo yakitoka madeni hayajilipi, madeni yatabaki pale pale kama price ambayo itabidi ulipe kwa vile walivyokutia wao hasara. Sasa utabaki na a price to pay. Unapoondoka na nguvu za giza, unapobaki mpweke, haimaanishi zile nguvu za giza bado zipo, zimeshaondoka. Lakini shetani anapoingia ndani ya mtu, kuna kitu anatengeneza kinaitwa stronghold. Katika ufahamu anatengeneza mentality, ili hata akiondoka anaacha mentality fulani. Ndio maana kuna watu wanasema nimefunga, nimeomba, lakini ni kama vitu havitokei. Hapana, things need time. Amina. Baharini kuna samaki anaitwa barakuda. Amina. Kuna samaki anaitwa barakuda, ni samaki ambaye anawavamia wenzake, anawala kwa vurugu. Yaani ni samaki ambaye akikuta samaki wadogo anawaambush, anawala. Sasa kuna wanasayansi walifanya utafiti wa huyo samaki, wakamweka kwenye bwawa kubwa na samaki wadogo, wakawitness anachokifanya, anawavamia, anawala violently. Kwa hiyo wale wanasayansi wakachukua kioo wakaweka katikati, alafu barakuda akakaa huku, samaki wengine wakakaa huku. Yule barakuda akawa anaenda kwa nguvu, anajipiga kwenye kioo, anaumia, anajipiga kwenye kioo, anaumia. Zilipopita siku tatu, bado anajipiga kwenye kioo, hakionekani, lakini anaumia. Wakakitoa. Bwana Yesu asifiwe. Walipokitoa wakagundua yule samaki havuki tena kwenda upande wa pili. Nini kilitokea? Walimtengenezea mentality. Amina. Kilichotokea, kuna aina ya ufahamu walimtengenezea kwamba I can see them but I cannot reach them. Naweza kuwaona lakini siwezi tena kuwafikia, na kila ninapojaribu kwenda ninavunja mdomo wangu. Kwa hiyo kila ambapo alijaribu kupenetrate kwenda kwa samaki wengine akajigonga kwenye kioo. Baada ya masaa 72 wakakiondoa kioo, akawa anajua nikivuka nikienda nitawapata. Ni mpaka mmoja wa kule alipokuja huku ndio akajua hakuna tena stronghold. Bwana Yesu asifiwe. Pepo anapomwacha mtu, pepo anapomtoka, ama situation inapoondolewa na Mungu, Mungu anataka upate information ili uweze kuendelea kuvuka kwenda upande wa pili.
Information ndio inayokufanya ujue kwamba ule ukuta usioonekana uliokuwa unajigonga kila siku pale pale, Mungu kauondoa. Lakini pepo anapoondoka, kuna kauli wanaitumia, hata tukitoka tutarudi. Hata ukimfungua, lakini bado tutatumia udhaifu wake kurudi. Biblia inasema when he heals, he heals completely. Yesu anapoponya, anaponya kabisa. Hawezi akakuondolea nguvu ya giza akaiachia access ya kurudi. Kinachorudisha access ya zile nguvu kurudi ama ubaya kumrudia mtu ni mentality aliyoweka kwamba kwa kuwa mimi ni mdhaifu na binadamu ameumbiwa udhaifu, basi nikishaondoka, nikiongea hichi, nikifanya hichi, zitarudi. Ukifika nyumbani ukikasirika, unahisi oh, nimeshakosea. Acha kuimba wimbo mpya. Usiache kuimba wimbo wako mpya, mtu wa Mungu. Mungu anapokuingiza kwenye wimbo mpya, anataka ukarejoice na wimbo, maana kuna kitu Yesu amefanya ambacho shetani hawezi kukiundo tena, na kikishaachiliwa kitu kipya ndani yako, Mungu anaangalia wimbo wako mpya. Wimbo wako mpya ni yale maneno unayoongea, ni vile namna unavyo act baada ya kitu kipya kufanyika. Kuna watu wanamwimbia Mungu nyimbo za comparison, za ulinganifu, wanajilinganisha na watu wengine. Kuna watu wanamwimbia Mungu nyimbo za kulalamika, hata kama ameshafanya kitu kipya, hatutoi wimbo mpya kwake, kwa sababu tunajua kile kilichotoka bado yamkini kipo ama kipo around kinazunguka kinirudie. Kumbe kwa sababu hiyo tumeshindwa kuachilia wimbo mpya mbele zake, tumeachilia malalamiko. Naye ananiambia nenda kawaambie watu wangu, I have released them, wasijione wapweke, waniite kwa dimension wanayotaka nitatokea. Kuna dimension 99. Ufunuo huo ni kwa ajili ya kila mmoja na kila situation. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza kupitia situation 99 kwa mkupuo. Unaweza ukapitia 2, 3, 4, 5 na zote zikawa zina ufunuo wa Mungu wa tofauti. Najua watakatifu wengi leo wanakuja kwenye ibada wakiwa wamechoka, wakiwa na mzigo mzito wa mawazo, wakiwa na mzigo wa madeni, wakiwa na mzigo wa upweke. Ni lini mtu sahihi atatokea? Mtu sahihi hatatokea hata siku moja kama hautakuwa wewe mtu sahihi. The right person will never appear if you will not become the right person. Kama ambavyo wewe umeumia na una madeni ndani yako na una magonjwa na una fault kwenye spirit, basi vile vile kuna mtu kule anasubiria the right person ambaye ndio wewe atokee, na wewe uko upande huu unasubiria the right person atokee upande wa pili. We are both waiting for each other, na vitu havitokei namna hiyo. Ni mpaka utakapokuwa kwenye right path ndio right people follow. Bwana Yesu asifiwe. The right path starts, the right people follow. Amina. Kama hakutakuwa na right path, hakutakuwa na right people. Wakorinto wa pili, naomba ufungue kwanza Mithali 24:10. Mithali 24:10. Mithali
24 mstari wa 10 nasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
ina maana unaweza ukapita kwenye siku ya taabu na usizimie, lakini anasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Maana yake unaweza ukatengeneza mazingira ukagenerate strength kwa ajili ya siku ya weakness. Amina. Unaweza ukaomba maombi ya akiba. Kuna mtu haamini kwamba kuna maombi ya akiba. Tunaweza tukachukua maombi leo tukayapeleka kwenye protocol ya kesho yetu, na yale maombi yakasimama kwa ajili ya kesho iliyo kame. Anasema ukizimia siku ya shida, nguvu zako ni chache. Maana yake unaweza kuomba nguvu leo, na siku ya shida itakapofika, sehemu ya kuzimia, watu wanakuona umesimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Bado Roho Mtakatifu ananishuhudia wale ambao wanatuongoza, wale ambao wanatutawala wataendelea ku make some 2 3 mistakes, na hizo mistakes zitagharimu sisi watu wa chini. Bwana Yesu asifiwe. Mistake watakazozifanya huko juu, like two mistakes are coming, na utazisikia zitatokea kutoka ngazi za juu kabisa zinazotutawala, na hizo mistakes zitasababisha maisha ya huku chini yazidi kuwa magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hizo mistakes zinapokosea haziwaumizi kule, zinaumiza individual life, zinaumiza watu wa hali ya chini. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kule juu kunafanya makosa ya namna hiyo, lazima huku chini nguvu zetu zisiwe zile nguvu za kuzimia zimia, maana in one month kutoka saizi watu wengi watakuwa wamekata tamaa, watu wengi watakuwa wamechoka, watu wengi watakuwa wameshalinganisha, wamechoka. Sasa imefika hatua wanasema ninakungoja we Mungu peke yako, maana hata ambao tunawategemea they have all disappointed me. Bwana Yesu apewe sifa.
Najua wengi mnaongojea watu na wengi wamekuwa wakingoja watu, na hao watu wamekuwa so disappointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tunaowangoja wamekuwa so disappointing. Watu ambao tunategemea watatupa appointment wamekuwa source of disappointment. Wamekuwa wakinyamaza kimya, wamekuwa hawapokei simu, wamekuwa wakiishi maisha fulani ambayo ni mbali sana na kile ambacho ulikitegemea. Mungu anataka kipindi hichi ukawe very steadfast, ukasimame na yeye sana. Kuna vitu vingi sana vitakuwa cancelled ambavyo ulitegemea. Hichi pekee ndicho kitakachonitegemeza. Ukisikia kimekuwa cancelled, unavunjika sana moyo. Mungu anataka ukawe na extra strength. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukatembee na extra strength, nguvu za ziada. Mathayo 12:29. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 29.
Mathayo 12 mstari wa 29, nayo inasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kila inapokaribia breakthrough, kila unapokaribia upenyo, kuna vitu vinatokea vinakuvuruga, aidha hisia zako mwenyewe ama mwili wako mwenyewe ama majirani ama wafanyakazi wenzako. Ukiona kila unapotaka kufanya maendeleo vinatokea vitu vinakurudisha nyuma, Yesu anasema awezaje mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu pasipo kumfunga yule mwenye nguvu, ndio haviteke vitu vya kule ndani. Kuna strongman katika ulimwengu wa roho, na huyo strongman ni demon, ni pepo ambaye ameachiliwa apambane na mwanadamu kupitia ufahamu wake. Strongman anapata accommodation kupitia stronghold kwenye ufahamu. Sijui inaeleweka? Nasema strongman anayemzuia mtu kufanya progress. Inawezekana strongman wako ni doubt. Inawezekana strongman wako ni fear. Wewe tu umekuwa ni mtu wa hofu. Kila ambapo unawaza biashara mpya, inakuja wazo tayari la kushindwa, kwamba itakuwaje nikishindwa, itakuwaje nikifilisika, itakuwaje nikikopa nikashindwa kulipa. Kwa hiyo kuna watu wanatembea na strongman ambaye wamemtengenezea accommodation wao wenyewe kwa fahamu zao, kwa sababu ya vile ambavyo wanafahamu kushindwa, kwa sababu ya vile ambavyo wanajua kuna kioo katikati, kila nikienda nitajigonga. Hata kioo kinapotoka anajua nikienda nitajigonga, anashindwa kwenda upande wa pili kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Kioo kimeshatoka, nenda upande wa pili ukavune. Nasema tumeomba na maombi ya siku ya mwisho tuliombea humu ndani mpaka wale ambao hawakuja mkesha, si ndio? Kwa hiyo tulitoa vioo kwetu, tukatoa vioo na kwa wenzetu. Nenda kafanye application, nenda kajaribu hiyo biashara, nenda kafanye kile kilimo, Mungu atakufanikisha. Maana strongman tumemwangusha, lakini nyumba yake inaendelea kuwa wazi na mlango unamwambia karibu, unaoitwa stronghold iliyo ndani ya ndani ya fahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Mungu anataka ukashughulike na fikra zako, ukaamini kabisa nguvu zake zinazotembea haziji na kuondoka, ziko ndani yako. Moyo wa ibada unaambatana na kuamini, wimbo mpya unaambatana na kuamini kwamba there's a new season and there's a new song. I can hear the song in my ears. Hata kama kuna kulia, ninajua tumeshavuka Shamu. Waisraeli walipovuka Shamu hawakufika pale pale Kanaani, kulikuwa kuna safari inaendelea, lakini kuvuka Shamu kuliwafanya waimbe nyimbo mpya, maana ile nyimbo iliashiria there is a new season, na hii season mpya iliyoanza imeshaashiria kwamba hata kama nyumbani bado, lakini tutafika. Jangwa la Hava bado lipo mbele yetu, lakini kwa kuwa tumevuka Shamu tutafika. Ulipomaliza funga zako, ulipomaliza mwezi uliopita, kuna Shamu umeivuka, na hata kama mbele ni jangwa, amini nyumbani utafika. Imba kama Miriam alivyoimba.
Wa pili sura ya 10 mstari wa 5 inasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. You can control your mind but you cannot control your mindset. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza uka control ufahamu wako. Jamani, nasikika na watu wote? Nasema unaweza uka control ufahamu wako, lakini huwezi kukicontrol unachokifahamu.
Sawa? Ufahamu unaweza kuucontrol. Ndio maana anaweza kaja mawazo kwa sababu shika kwa jina la Yesu. Na ukisema hivyo ukijikeep busy kile kitu kinaondoka. Amina. Ukishasema kile kitu kweli kinauacha ufahamu wako. Ukirudi tena ukaconcentrate na kitu, kile kitu kinaondoka. Kwa sababu gani? Umeweza kucontrol ufahamu, lakini huwezi kucontrol unachokifahamu. You can control your mind, you cannot control your mindset. Ndio maana mindset ni muhimu sana. Kile ambacho umejiwekea ndani ni muhimu, maana kile ulichojiwekea kinaamua hatua, kinaamua kicheko, kinaamua kilio. Amina. Kinaamua kipato. Yupo milionea ambaye walimfanyia experiment Marekani, wakamfanya kuwa homeless, wakamweka mtaani, alafu wakamchukua mtu aliyekuwa homeless wakamweka kumpa milioni 1. Ni kitu cha kweli kabisa kilitokea. Yule aliyepewa milioni 1 ambaye alikuwa homeless, ile hela yake ikaanza kuzaa matatizo na akaanza kugawa ofa. Wote waliokuwa wanampaka hela zamani, akawa anaenda mazingira yale yale akiwa ameshanunua gari sasa. Anakumbuka wakipita, anawasimamisha, anawapa hela. Anawasimamisha, anawasaidia, anawaambia kwamba nimepata. Akaanza kununua liability, vitu ambavyo ni madeni. Vitu ambavyo ni liability ni nini? Unajua hauna uwezo, unanunua kitu ambacho kitakuwa kinakuondolea pia hela. Lakini yule tajiri akaja na idea mpya. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa mtaani hana chochote, akaja na idea mpya, akaanza biashara. Baada ya miaka miwili, yule milionea akarudi kuwa milionea tena, yule homeless akarudi kuwa homeless tena. Bwana Yesu asifiwe. Vilivyofanya kazi ni a millionaire's mind. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo hapa, kabla ya ujenzi wako, anza kwanza kukijenga kitu kichwani. Anza kuingia gharama juu ya hicho kitu kwenye mawazo yako. Anza kukiombea kana kwamba tayari kipo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu amechukua hatua yake ni ya imani. Sasa imani isizidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ameulizia ukumbi wa harusi, ameulizia mamaid wale wenzake kama wanaweza kuwa mamaid, amefanya vitu vingi na mchumba hana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikifika level hiyo inakuwa ni demonic, hiyo ni depression. Bwana Yesu asifiwe. Ukiulizia ukumbi, ukaandaa vitu vingi, bei za mashena na saluni, watu wanapangwaje na kila kitu, hiyo ni depression. Siongelei depression, ninaongelea kubudget kitu kichwani kabla hakijatokea mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Nina notebook yangu ambayo sitembei nayo, ambayo ni ya maono tu. Nikiambiwa maono naandika kila kitu, na ndio nilifungua juzi nikajua tumetimiza mwaka. Nilikuwa sijui tumetimiza lini mwaka. Nina notebook ambayo sitembei nayo, natamani nikwambie hichi kitu na ni kweli, ili kanisa na hilo bati tuliloweka na rangi tutakayopiga nilishaiandika kule miaka miwili kabla. Bwana Yesu asifiwe. Everything tunachokiona kinatokea physically, it is budgeted in the spirit. Budget iko rohoni. Kuna account katika ulimwengu wa roho ya afya. Kuna account katika ulimwengu wa roho ya furaha, na pia kuna account katika ulimwengu wa giza ya kukuchanganya tu. Hiyo account inafunguliwa kila siku ikihakikisha kila unapotumia inatuma mchanganyo, inatuma kukuvuruga. Na Mungu anaangalia katika ulimwengu wa roho akutumie kitu utakachotaka kukipurchase kule, kutokana na imani ulionayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokana na kuamini kwako, Mungu yuko tayari kutoa afya kule kukuletea hapa. Ukishaamua njia ya miaka mitatu, Mungu ana provide strength ya ile distance. Amina. Kama ukipata kazi mpya sasa hizi, maisha yako yote ya kipindi cha ile kazi, Mungu anaweka akaunti pembeni kabisa ya kila utakachokitumia kwenye ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Furaha utakayokuwa nayo, malaika watakao kulinda, kazi utakazozifanya anaziweka mikononi mwake. Kila kitu Mungu hakibajeti tu mpaka mwisho kwa pupa, anagawa vipande vipande kutokana na vile ambavyo anajua utataka. Lakini kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho cha kusikitisha. Kuna watu wanamaliza ungwe, akaunti mbinguni hazijaguswa. Bwana Yesu asifiwe. Natolea mfano, yamkini umepata kazi ya miaka mitatu. Ukiwa na ile kazi, Mungu anategemea utafanya purchase mbinguni, utazileta duniani. Lakini mtu anamaliza mkataba wake wa ile miaka mitatu, mbinguni zile akaunti hazijaguswa. Ndio maana unaweza ukamaliza mkataba ukaambia mtumishi, naomba uniombee, hapa ninapopita ni pagumu sana, nahisi kufa. Kwa sababu gani? Nimefanya kazi mtumishi miaka mitatu, lakini si unajua mama ananitegemea, baba ananitegemea, kuna moja mbili tatu, maisha yangu ni magumu, naomba Mungu anisaidie. Kuna wimbo wa maisha yako ambao hakuna mtu amewahi kusikia, unaitwa wimbo mpya. Siku utakaposimama ukawasaidia watu kupitia huo wimbo, hauna haja ya kuimba, Saidika. Kuna wimbo unapita ndani yako, unawaka nuru sana, na utakaposimama, utakapoanza kutoa vipande vya huo wimbo, watu watabadilishwa sana, na huo wimbo ndio worship yako. Kuna worship inafanyika ndani. Kama utaendelea kusikiliza nyimbo za watu pasipo kujua kuna nyimbo mpya ndani yako iliyosababishwa na Yesu kuweza kufanya kitu fulani juu ya maisha yako, utabaki vile vile na utabaki unalia vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia, nilimwomba Mungu tu nisihubiri injili isiyo na uhalisia. Amina. Nisihubiri injili isiyo na ishara, injili isiyo na ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia Mungu, naomba watu wasikose kazi humu ndani. Ninaomba watu wasikose vya kufanya. Ninaomba watu wao wanakuja na huzuni wanaziacha. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akanifunulia kupitia mtu fulani, akaniambia mwambie huyo mtu aendelee kuniomba, aendelee kuniomba na kuniabudu. Upako nitakaoweka kwenye huduma yake ni upako wa mifupa ya Elia. Kwa hiyo ndicho ninachokitafuta. Mifupa ya Elia ilifanyaje? Ilitupiwa maiti. Bwana Yesu asifiwe. Mifupa ya Elia ilitupiwa maiti. Ile maiti ilifufuka, zile maiti zilifufuka kwa kugusa mifupa ya mtu ambaye ameshaondoka. Ndiyo hii huduma. Nimemwomba Mungu huduma yangu ikawe mifupa ya Elia. Ukigusa kiti unafufuka, ukigusa kuta unafufuka, ukigusa nguzo, kile kitu kilichokufa ndani unafufuka. Hii mic ikawe ni mfupa wa Elisha. Bwana Yesu apewe sifa. Yabadilishe maisha yako kwa kile unachokisikia. You can change your mind today and create a new mindset. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu ambaye aliingiliwa na pepo nyumbani, nilikwambia kuhusu Dr. Miles ambaye aliingiliwa na pepo akasema ningeshtuka kama ingekuwa ni kitu cha maana, kumbe ni wewe. Kwa ile mindset pepo alishindwa kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona pepo ana access ya kurudi ama kukutorment, sio kwa sababu yule pepo amepewa mamlaka kuliko wewe, ni mindset. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka zaidi ya 7 nyuma nilimwambia Mungu, siongei kwa majivuno, ninaongea kwa kuwa nina mindset ya tofauti. Sitaanza na kanisa la mabati. Hili ndo kanisa la kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mtu wa Mungu, tunajenga kanisa hili nilolisema juzi. Amina. Tutalijenga kwa pesa yetu 16 billion. Bwana Yesu asifiwe. 16 billion itatoka wapi? Inaanza na mindset. A millionaire's mind inakataa yule mtu kuishi kwenye yoke of poverty. Bwana Yesu asifiwe. Itafika hatua kwa sababu ya mindset yako, ukiishiwa pesa, pesa utakayohitaji ulionayo kwenye akiba inabaki kuwashtua bado watu. Kwamba nimeishiwa sasa hizi, kila nikikaa kwa siku, huwezi amini natumia milioni 4 kwa siku. Watu wanashtuka. Wanashtuka kwa sababu ya mindset walionayo kwa milioni 4, na wewe unasononeka kwa sababu ya mindset ulionayo kwamba hii pesa kwangu ni ndogo. Ni mindset ndio inayozaa bank account. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. I am talking to somebody. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozidi kukuhubiria na kukuhubiria na kukuhubiria, tunataka masomo yaanze kuzaliwa ndani yako. Amina. Natamani wakati nahubiri Mungu akawe anashusha revelation ndani yako. Ukitoka kwenye hii ibada unakuwa na mindset tofauti kwa sababu ya ulichokiandika. Kinaweza kikawa contra tofauti kabisa na nilichokihubiri, kwa sababu Mungu anasubiria point of contact ashushe maarifa mapya. Mungu anasubiria sehemu ambayo kuna chemchem. The dwelling place of Yahweh sio jengo. The dwelling place of Yahweh ni spirit yangu, ni spirit ya kwako. Lakini kama kuna strongman bado amefunga vitu kwenye hiyo nyumba, ni mpaka uingie umteke umfunge, ndio tutachukua vitu vya kwenye hiyo nyumba. Kataa kuwa na strongman anayekuzuia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya watu nikikaa tu roho ananishuhudia, ananiambia fulani bado anasafa na kitu fulani, alafu anahisi akikwambia utamchoka, ama utahisi huyu mtu hakui, ama utafanya hivi. Yani kuna mindset shetani anajenga, mtu anashindwa kumshirikisha mtumishi wake kile kitu anachopitia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya kuhisi atamchosha. Nisikilize mtakatifu, tushirikishane, tuombeane. Mimi naomba masaa 24. Niko kwenye mazoezi ya kuomba hayo masaa 24. Niko kwenye mazoezi ya kuomba all the time, all the time, all the time. Kwa sababu gani? Kuna sehemu nataka nielekee. Maombi ya masaa 2 hayawezi kubeba huduma nayoiona ndani. Maombi bado ya masaa 3 hayawezi kubeba huduma nayoiona. Ndio maana nikiwa bado nina uwezo wa kuomba masaa 4 bila kunyamaza, ninayatafuta masaa 24. Masaa 24 yanafanyaje kazi? Mwenye supermarket inayofungwa saa 5 usiku hawezi kulingana kiwango cha pesa na mwenye sheli ya masaa 24. Amina. Ikiwa wote wanauza bidhaa ndio, lakini kwa kuwa huyu anafanya Mauzo masaa 24, kuna kitu kwake kinakuwa cha tofauti. Mungu anataka tukafanye kazi mpaka tukiwa tumelala. Mungu anataka greatness yetu ikaongewe mpaka sehemu tulizoondoka. Kama hauongelewi sehemu uliotoka, bado haujawa great. Bwana Yesu asifiwe. Najua ushai kupanga nyumba ama ushai kukaa kwenye mtafani ama ushai kukaa ofisi fulani, kama kule bado hawakuongelei kwa mazuri ama kwa mabaya, bado haujawa great. Greatness ina speak in your absence. Nimeeleweka? Nasema greatness ina speak in your absence. Kuna mtu asipokuja kazini vitu haviendi. Kuna mtu asipoonekana una notice haraka kwamba fulani hayupo. Hiyo ndio greatness inayo speak in your absence. Mungu anataka greatness hiyo ikazaliwe ndani, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndani yako. Roho Mtakatifu anasikitika sana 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 nisikilize watakatifu. Kuna watu wako hivi wanatamani kujaa Roho Mtakatifu ili wamtumie, hao hawajai. Tukisema nijaze, alafu nijaze, nijaze baba, nijaze baba, nijaze baba, ninataka nikafanye, ninataka, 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 zimekujaa, ndio maana hujazwi. Anayetaka kujazwa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu amtumie ndio anajazwa. Sijui nimeeleweka? Nasema kuna watu wanataka wajazwe Roho Mtakatifu ili wao ndo wakamtumie. Sasa Roho anapingana na hao, anataka awajaze watu ambao ni vyombo kama kile chombo cha mfinyanzi ambaye anamwambia make me and mold me. Nifanye unavyotaka wewe, utakaponijaa ninataka ukanimove. Yesu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu hakuchukua uamuzi wowote mpaka Roho alipomuongoza nyikani. Ni Roho Mtakatifu ndo alimtoa kwenye maji ya Yordani akampukuta. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia, now my son, it is time for 40 days and 40 nights, kwa sababu kuna kitu nataka nikutumie kufanya, ulimwengu wote utajifunza kwako. Biblia inasema kwenye Luka sura ya 4, Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu akaongozwa na Roho Mtakatifu mpaka nyikani. Lakini kuna watu baada ya kujaa wanataka wamuongoze Roho Mtakatifu. Hatutamuongoza Roho Mtakatifu, Roho atatuongoza sisi. Leo atakapokujaza nguvu mpya, mwambie ninaomba ukaniongoze katika wimbo mpya. Najua hujawahi kuniandikia wimbo wa huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 61:3. Kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa 3 nisome.
Isaya 61:3 inasema, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji la maua badala ya majivu.
Baada ya kumaliza ujenzi wa kanisa, hatujamaliza kujenga ile kanisa, tunaendelea na ujenzi. Amina. Tunaendelea na ujenzi, lakini nilimwomba Mungu nikamwambia sipendi kuitisha michango. Amina. Mimi binafsi sipendi kuitisha michango, mchango, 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 jamani, mchango, sadaka, sadaka, mchango. Sitaki. Namwambia Mungu nifungulie mindset itakayonipa pesa kwa vyanzo vingine halali. Na hivyo vyanzo halali, Biblia inasemaje? Paulo anasema mimi Paulo kwa kuto kumlemea mtu yoyote. Maana yake nini? Paulo alipokuwa na uhitaji hakumfata mtu kuomba hela. Biblia inasema alishona mahema. Paulo alikuwa mshona mahema, asimlemee mtu yoyote. Tumefika kipindi ambacho Mungu anataka kila anayemtumikia akawe mshona mahema ili asimlemee mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia nanunua VXV8, unakumbuka? Sitanunua kwa hela ya mtu. Nanunua kwa mindset. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mindset Mungu akiachilia, kila tutakachokifanya ardhi itajibu. Amina. Ardhi imewekwa as a mother, ardhi imewekwa as mzazi ili ituzalie. In the realm of the spirit, sio kila unapomuota mama ni mama. Kuna kipindi utaoteshwa mama, inamaanisha ardhi, kwamba ardhi imewekwa kwa ajili yako ili ikujibu, ili ikuzalie. Na Mungu anataka ukaiamrishe ardhi izae aina fulani ya uzazi. Kuna kitu Mungu anataka akakiderive kutoka kwenye ardhi kupitia wewe. Nilikwambia shetani akikushindwa wewe, anaweza kupambana na ardhi inayokuhusu. Sasa kwa kuwa ameshakushindwa kwa sababu ya kiwango cha maarifa ulionayo, kuna kitu anazuia kwenye ardhi, unaweza ukakifungua na ardhi ikawa inakujibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuitwa kwenye interviews haitoshi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kuitwa na kuwa na uhakika kwamba naitwa, na kwa sababu ya kwenda kwangu hakuna mwingine yoyote atakayepata hiyo position because I am already seated on that chair. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kuna muda tunaombeaga viti humu ndani? Tunaviombea viti kwa sababu kuna kiti ukikikalia, hata kama hujafika kwenye ile position, tayari watu wanakupisha, maana you are coming with that chair. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeona watu ambao wanaenda kwenye Kwamba mimi ndo napita. Nilikupa ushuhuda wa dada aliyefika kwenye interview akauliza na dakika ngapi, mjamzito. Alifika kwenye interview akauliza na dakika ngapi, akaambiwa 7, akasema naomba 3 nipumzike. Tayari wale watu wakasema huyu vipi? Yaani amekuja kwenye interview, kwanza ni mjamzito, amepanda ngazi, amechoka, afu anasema katika dakika zake 7 ameomba 3 apumzike, wakampa. Tayari ikawa ni disqualification. Imekuwaje ameomba dakika 3 katika dakika zake 7? Alipopumzika katika zile dakika 3 zilipoisha, kila walichouliza alijibu mpaka wakawa wanaulizana kama ameona maswali. Bwana Yesu asifiwe. Walipokaribia mwisho wakaambiana, listen, huyu ndio mtu tunayemtaka jamani, tusipoteze muda. Mama, nenda kajifungue, umalize, ufanye kila kitu, urudi, kazi ni ya kwako. It is because of mentality aliomba dakika 3 katika 7. Bwana Yesu asifiwe. Aliamini katika zile 4 zinazobaki kuna kitu anaenda kubadilisha. Ni habari ya kweli, na aliyekuwa anafanya interview ni Mwalimu Emilian Busara. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kwenye hiyo interview mpaka watu walimuuliza Busara, kwa kuwa wewe ndio mtu mpya katikati yetu, labda unajuana na huyu dada. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika sehemu mpya ambayo Mungu anataka akakutumie, kinachokuzuia kutumika pale ni mindset. Unapopewa assignment na Mungu, kinachokufanya uishindwe assignment ni mindset. Mindset yako ulichojiwekea ndani ndicho kinachokufanya ushindwe wimbo mpya. Kuna watu wakishaambiwa kitu na Mungu wanapima mindset zao. Nipo ndani ya ndoa, ndoa imenibana, mume sio wa dini yangu, nafanyaje assignment ya Mungu? Hapa nilipo kipato changu kinategemewa na 1 2 3, alafu nasikia tena kuna utumishi ndani yangu, ninawezaje kutumika? Mungu mimi siwezi, tafuta mwingine. Nisikilize, yule mwingine Mungu alimuona akamwacha, akajua anakutaka wewe. Ukisikia amekuchagua toka tumboni, maana yake aliwachukua wote wa umri wako akawaweka, akafanya sorting, akasema huyu ndio ninayemtaka. Hivyo hivyo na hii weakness ndio ninayemtaka. Hivyo hivyo pamoja na hichi kitu ndio huyu nimemchagua. Akawaweka wasichana wote wa miaka hiyo 25, akasema this is what I want. Malaika alikuja na mindset ya tofauti, alikuja na mindset ya akamuimpatia kitu kinaitwa shujaa. Leo tunapokwenda kuomba, mwambie Mungu akabadilishe mindset, maana inakucontrol. Mwimbaji wangu, wakati unashika mic.